Nakuru.
Residents of Kwale town, together with human rights body Huria, took to the streets to protest over increased number of theft, burglary and house break-ins in Matuga area, Kwale County. The protesters, who walked up to the county commissioner's office, accused police of laxity for the over 50 cases that have been already reported. They petitioned the county commissioner to undertake an independent inquiry of police officers' inaction and inadequate response.
Kuna mtoto wangu mmoja yuko tu hapa karibu na posta hapa, na aliibiwa TV mbili, laptop, vitu vingine vidogo vidogo, simu pia ikaenda. Yule mwingine naye hali kadhalika yuaishi kule, aitwa Komesha, naye pia aliibiwa vitu vyake hivyo hivyo.
Sisi kama wakazi wa Kwale tuliona tatizo, tukajaribu kulitatua wenyewe, lakini kwa sababu ya ukosefu wa resources tukaona tukishirikiana na Huria na mashirika mengine yasiyokuwa ya kiserikali then tutawezesha.
Wito wetu kwa vitengo vya usalama ni kwamba tunataka vitengo vya usalama viwajibike, mahususi ofisa anayesimamia kitengo cha OCS wa Kwale Police Station aweze kuwajibika vilivyo, ama sivyo aweze kutolewa, apigwe transfer.
Chinese ambassador